Nazungumza na top scorer wa ligi kuu ya msimu wa 2025 msimu wa 2026 Mossi Nduwumwe. Naomba nikushikie huu, maana wa kwanza ulishika mwenyewe. Mambo vipi? Hongera sana.
Asante sana.
Kuwa mchezaji wa kigeni ndani ya nusu msimu, tena msimu wenyewe ukianza kucheza mwezi wa nne, kwa maana ya kwamba ni miezi 2 tuna siku zake, unafunga goli 17. Hongera sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nikikuuliza ilikuwa ngumu kiasi gani na uliona hiki kitu kikatokea mwishoni mwa msimu?
Sio kusema eti mtu alikuwa anategemea kinaweza katokea, ila ndio hivyo, ni kumshukuru Mungu wake imetokea kabisa.
Tuambie pengine, unajisikiaje kuona mafanikio haya ndani ya msimu wako wa kwanza tu ndani ya Singida Black Stars?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wachezaji wenzangu, maana wenyewe ndio wamekuwa wananisupport na kunipush niweze kufanya hichi kile kimetokea leo.
Ishawahi kutokea hapo awali pengine ligi ya Burundi?
Bado, bado.
Umekuja katika ligi ambayo ina masimango, ligi ambayo watu wanachagua watu wao kuwasifia zaidi. Wewe umeamua kunyamaza, miguu imeongea. Leo tunazungumza kama moja kati ya wachezaji bora, lakini vile vile top scorer wa ligi yetu. Pengine nini ungependa kusema?
Sio kusema eti imenikuia ngumu. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kabisa kwa sababu nilikuwa niko mgeni, ndio nilikuwa naanza ligi, ila hapa nyuma mtu amezoea, na nashukuru benchi la ufundi likanipatia nafasi na kuniamini, ndio ikafikia hiko.
Mimi nikushukuru sana kutokana na furaha ulionao, ukapumzike, tutazungumza mengi zaidi hotelini.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Mossi Nduwumwe, nikupe mpira. Mipira ya watu hiyo bwana. Kama unadhani ni rahisi, basi mwambie mchezaji wako naye afunge hat-trick. Kama unadhani ni rahisi, tuoneshe mchezaji mwingine.